Kama alifanya hivyo, mbona aliendelea kutembea na Paula?
Umesema kwamba alimrudia tena Paula. Yaani hapo sijaelewa, alimrudia wakati tayari amerudiana na mama yake ama
Hivi juzi po na mamake. Kwa nini Mwijaku aliongea? Watu sana wanajua Mwijaku ni chizi. Ndio maana kama ukinukuu maneno ya watu Instagram wanakwambia huyu mtu na mamake wangekuchuna. Kwa nini wameongea hivyo? Kwa sababu kana kwamba wanajua kabisa kwamba wote walikuwa wanapiga. Na mama pengine anajua kabisa wote tulikuwa tunatembea na mtu mmoja. Tokea nimeanza mahusiano na hapa na Mungu, wanaume wanaotoka wanaume ni pumbunyanga ambao hawana hela. Nishaifanya hivyo na yaani mimi nishaibadilishaga wanaume, siku hii dangaa nishaibadilisha kwamba leo nahisia na huyu natoka na huyu, kesho natoka na huyu, lakini hawana hela. Yani nimejisikia tu kufanya nao, ni kama mwanaume ambavyo anajisikia kwamba anataka kusex na huyu, afu ana sex naye, kesho ana sex na huyu. Nishaifanya hivyo, lakini sio kudanga. Kudanga ni mtu ambaye unajua ili upate hela. Lakini mimi ni mtu ambaye napambana, lakini nishaibadilisha. Kuna kipindi nilikuwa nabadilisha, yani siku siwezi kukaa wiki bila kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama bwanangu yuko mbali atajijua. Yaani nikopo, unajua mimi ni Mngoni, afu na damu ya Kingoni na Kinyakyusa. Wangoni inaonekana tunapenda nini? Kwa hiyo nikopo na inaweza kubadilisha ndio. Lakini saa hizi huwezi amini Mungu alivyoajabu. Mimi nikopo siwezi kukaa na mahusiano hata miezi mitatu. Siwezi kukaa wiki bila ku sex. Afu sometimes naweza ka sex na afu nisijisikie tena feeling na wewe, kesho ka sex na mtu mwingine nisisikie. Yaani nitakeshi kuwa na hisia na mimi mpaka nisha approach mtu mwanaume, nisha approach wanaume kwamba nakupenda, lakini na nishatoka nao permanent, lakini baadaye nakuta nakuchoka ghafla. Nikopo mimi ndo nawahi kuwachoka.
ufikiriagi kuhusiana na magonjwa?
Ndio maana nimekwambia Mungu alivyoajabu, nishaibadilisha sana wanaume, afu mimi ni muoga, afu mimi ni muoga sasa. Yaani ni muoga, ni muoga ni ukimwi. Lakini nimefika stage Mungu alivyoajabu. Sasa nikikwambia na kitu ambacho ni cha true, nina mwaka sijakutana na mwanaume kimwili na sina hisia. Mpaka najiuliza nimekuaje? Yaani kuna muda mpaka natamani mamangu nimlokole, mama mimi sijui na mapepo. Mbona sitamani chini? Naogopa nikiambia mama hivyo ataniambia kwani unataka ufanye na nani muolewa? Kwanza harmonize ni mtu ambaye anajijaligi, yaani ana ile roho ya umimi.
Lakini amemnunulia Kajala range mbili.
Tunarudi pale pale, ziko wapi anazo Kajala au zipo kwake? Ndio maana achela gari kapokonywa, Chidi kapokonywa, Kili kapokonywa, pale ukupewa uliazimwa.
Kwa mtazamo wako wewe unadhani Kajala alirudi pale kwa ajili ya kumchuna Harmonize kama ambavyo watu wanadhani?
Kuchuna sio kweli. Harmonize achuniki. Yaani achuniki, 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 achuniki tena. Kuishi na Harmonize ni kazi, ni bora Kajala akafanya maisha yake. Ni mtu anaishi na mtu ambaye hawezi, yaani mtu ambaye ana umimi.
Kajala ameachana na Harmonize. Wewe ulikuwa karibu na Harmonize na unaelewa vizuri sana kuhusiana na tabia za Harmonize na Kajala pia nafikiri. Kwa maoni yako wewe ama kwa mtazamo wako, unadhani nini kilichosababisha ya mahusiano kusambaratika wakati Harmonize alikuwa anaonekana na mbegi sana Kajala ili abaki?
Siwezi kuongelea kilichosababisha sasa hivi, lakini kwa vitu ambavyo najua kwa Harmonize kuishi naye ni kazi. Kwanza Harmonize ni mtu ambaye anajijaligi, yaani ana ile roho ya umimi, umeelewa?
Lakini amemnunulia Kajala range mbili.
Tunarudi pale pale, ziko wapi anazo Kajala au zipo kwake? Yaani Harmonize ni mtu ambaye anakupa kitu ukishaachana naye unapokonywa.
Okay.
Ndio maana achela gari kapokonywa, Chidi kapokonywa, Kili kapokonywa, pale ukupewa uliazimwa. Umeelewa? Kajala mara kwanza kabisa ile crown aliyopewa na Harmonize kabla hawajagombanaga. Mbona alivyoachana alipokonywa? Na akatiwa ndani mdada wake akalazwa na mtoto wake chumba kimoja na Harmonize. Kwa hiyo yaani ni mtu ambaye kitu akikupa amekuazima. Ndio maana Jabulanti ana akili, alivyoona hivyo akaenda kubadilisha kadi. Umeelewa? Ni mtu ambaye akikupa kitu usitegemee kwamba amekupa nikakuazima.
Kwa mtazamo wako wewe unadhani Kajala alirudi pale kwa ajili ya kumchuna Harmonize kama ambavyo watu wanadhani?
Kuchuna sio kweli. Harmonize achuniki, wasijidanganye. Yaani achuniki, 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 achuniki tena. Ila tu yaani huwezi jua arudi kwa kipi. Ujue sisi binadamu huwezi kuongelea nafsi ya mtu mwingine kwa sababu hakukwambia, asije kana Kajala akasema nimerudi na Harmonize kwa sababu kitu fulani, umeelewa? Kila mtu ataongea comment yake hata kwa mtazamo wake yeye kwamba labda kwa sababu ya kitu fulani, lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi kuishi na Harmonize ni kazi, ni bora Kajala akafanya maisha yake. Ni mtu anaishi na mtu ambaye hawezi, yaani mtu ambaye ana umimi kana kwamba hawezi kuthamini hata kitu, hawezi kukuheshimu hata wewe kwa sababu tayari ana nini? Ana roho ya umimi, kwa nini atakuheshimu wewe?
Okay, kuna pia baadhi ya comments zinasema kwamba huenda Harmonize alirudiana na Kajala sio kwamba anampenda, isipokuwa alitaka kulipiza kisasi. Maanake ukumbuke kwamba tupu zake zilisambazwa mitandaoni mpaka akakasirika akawapeleka polisi. Sasa wewe kwa mtazamo wako, hii unaionaje? Mkaaje?
Kama alifanya hivyo, mbona aliendelea kutembea na Paula?
Lini tena?
Mpaka Mwijaku anasema mara mwisho kwamba kwa nini umerudia tabia ambayo nizani mara kwanza, nadhani ni uongo. Kama ni kweli, mbona rudia kutembea na Paula? Yaani nikwambie kitu. Harmonize ni mtu ambaye anatapatapa siku hizi, anatamani kuishi kwa kiki, umeelewa? Kwa hiyo mimi ninavyohisi labda alikuwa anataka tu ashindane kwamba nyie si mmemchukua Kajala kwa upande wenu, mimi naweza kumrudisha wapi? Kwangu, umeelewa? Naweza kumrudisha, naweza kufanya nini afu nikatrend nikatumia upepo wake. Ndio asilimia kubwa, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana akili za kitoto sana.
Ndio asilimia kubwa mimi nahisi, yani asilimia 99 nahisi ni hivyo. Lakini sio vingine. Ni mtu alitaka tu ashindane kwamba si Wasafi wamemchukua Kajala, sio hapo hivi mimi naweza kumrudisha kwangu, wale pale wakaumbuka wakafanya nini, yani hizo.
Umesema kwamba alimrudia tena Paula. Yaani hapo sijaelewa, alimrudia wakati tayari amerudiana na mama yake ama inakaa?
Hivi juzi po na mamake. Kwa nini Mwijaku aliongea? Watu sana wanajua Mwijaku ni chizi.
Kuna watu ambao hawajamsikia Mwijaku, labda utukumbushe.
Mwijaku aliongea. Yaani Mwijaku, yani kama mtu akumsikia atafute maneno aliyoongea Mwijaku tu. Akishatafuta aweke tu tiki kwamba hata mtu anayefanya kazi hapa kwenye genge anajua kweli harmonize anatembea na wote. Aweke tu tiki tu. Yaani yote atakayesikia aweke tiki.
Exclusive.
Yaani kila yote atakayesikia kitu alichokiongea Mwijaku au H baba aweke tiki.
Hao watu wanatoaga wapi hizi za chini ya carpet?
Tayari unaishi na mtu, ushaambiwa unaishi na mtu. Kila mtu na zake tatu. Tunasema unaishi na msela ambaye anaga siri. Anaanza kwamba mimi hivi hivi au umeshaiwakuta au umewafuma. Tayari umeona kitu.
Sasa wakati Hamu amerudi tena kwa Paula, Kajala hakuwahi kustukia mchezo?
Sijui. Sijui kama ashaishtukia, lakini hamna mtu ambaye mpumbavu anaweza asijue. Ndio maana kama ukinukuu maneno ya watu Instagram wanakwambia huyu mtu na mama yake wangekuchuna. Kwa nini wameongea hivyo? Kwa sababu kana kwamba wanajua kabisa kwamba wote walikuwa wanapiga. Na mama pengine anajua kabisa wote tulikuwa tunatembea na mtu mmoja.
Ni kweli waliweka bondi gari ambayo ilikuwa ni Kajala 1 benki ili wapatiwe pesa za mkopo kwa ajili ya Paula Closet. Sasa hivi ndo kimeshaumana. Hiyo gari inakuwaje?
Watajua wenyewe itakuwa ishachukuliwa. Unajua harmonize ana hela, ndio maana sasa akivunja mkataba na watu anashindwa kuwapa hela, anakimbilia kwamba awape akaunti zao. Kwa sababu yeye amevunja mkataba, ampe Kili sio milioni 10, Chidi milioni 10, Angela milioni 10, ni ana hela. Yaani sasa yupo kwenye wakati ambao ni mgumu, ni ana madeni, ni ana hela, lakini anajitutumua.
Kili na Chidi ashamalizana nao. Angela ameshavunja naye mkataba rasmi.
Kavunjana naye, unajua hadi Kili na Chidi alikuwa amevunjana nao, lakini hapo bado hajawapa vitu vyao, kaja kuwapa juzi.
Kwa hiyo Angela bado vyote.
Bado vyote, ndio maana anaenda BASATA kila siku, anasugua gaga.
Sasa kwa nini BASATA hawampatii ushirikiano? Na sasa hivi wewe tena umpatii ushirikiano?
Watajua wenyewe na BASATA. Hii nchi anathaminiwa mwenye kitu.
Nimesikia unaongea sana hivi vitu, unaweka wazi mambo ya sirini kule. Hawajai kukutafuta kukuambia kitu chochote au Konde Gang?
Watanifanya nini? Mimi ni mtu ambaye siogopi chochote kwenye maisha yangu. Yaani nimezaliwa, ninaishi, nitakufa. Kwa hiyo kila ninavyotembea najua kabisa mimi ni marehemu ninayetembea. Kwa hiyo haijalishi nitakufa kwa kifo gani, ni mtu ambaye siogopi chochote kile.
Okay.
Yaani siogopi, yaani mimi naweza hata nikamsema sijui nani, siwezi kusema, lakini siogopi. Kwa sababu najua kabisa yani kuna kufa, yani kilichobakiza ni kufa. Yaani hamna kigeni kwangu, jela nishaka, maisha yote nishaishi mwenzio. Kwa hiyo
Ulifanya nini kwenda jela?
ni story ndefu za miaka ya nyuma, lakini siwezi kuogopa chochote kwa sababu kama naijua jela, najua ni kitu tunakijua. Yaani nimekosa, yaani mimi nimekaa, ukiacha hizo lock up, nimekaa gerezani.
Jela ama uliwekwa lock up?
Yaani nimekaa gereza tena la Njombe.
Ulikaa kwa muda gani?
Nimekaa miezi 6, kwa hiyo nitaogopa nini? Yaani nihofie tu kwamba eti si nyoko nyoko sinda wapi. Si mimi yaani kuna wewe napeleka polisi. Naita hadi waandishi habari. Twendeni jamani, napelekwa polisi. Twendeni napelekwa polisi. Lakini labda mimi ukiniambia nakufa, ukiniua, yaani kaburi ndio sijalichungulia kwamba kwenye kaburi mtu anarudi na lakini nipo tayari kwa chochote.
Wewe unaonekana unajiamini sana. Hivi una umri gani kwanza?
Mimi kula chumvi.
Unamzidi Harmonize umri?
Harmonize simzidi, Angela namzidi.
Okay, utakuwa na miaka 27.
Sijafika.
Okay.
Angela na 23, mimi 25. Mwezi wa kwanza nafunga 25, mwezi wa kwanza 2023.
Okay. Bado mna safari ndefu sana.
Tumekula chumvi Konde Gang for everybody.
Sawa. Mahusiano yako status yake ikoje? Una mahusiano? Unatamani kuwa na nani labda, ama mwanaume wa aina gani unatamani kuwa naye?
Natamani kuwa na mwanaume ambaye ananielewa.
Basi.
Yaani unajua mahusiano yangu yanavunjikaga sana kwa ajili ya interview, wanavyoona Instagram au nimposti kitu, lakini ukipata mtu ambaye ananielewa mimi, yani mimi nini nafanya au nini nataka au nina nini kwenye moyo wangu, yani ukiwa na mimi mwanamke wangu ana changamoto gani, nikwambie nini nafanya. Ukishanielewa naweza kuwa na hela. Kama unielewi mwenzako, mimi naweza nikakupenda, lakini ukinitishia eti umeposti hichi tuachane, nakwambia sawa baba, siku njema, na nakupenda na sijali, mimi sijali kuhusu mahusiano.
Na ujali wala nini?
Mimi ni mtu ambaye saa hizi yani tuseme kwenye mahusiano nishapita sana, nishaumia sana. Kwa hiyo sasa sijafocus sana kwenye mahusiano. Naweza nikaa na uhusiano sasa mpenzi nalipenda, ni moto kabisa nalipenda. Lakini haimaanishi kwamba ndio siwezi kuliacha. Yaani kwamba tukanitikisa kibedi eti Lulu sio mimi sikutaki. Nakwambia haya poa, maisha mema baba. Na nakupenda. Yaani kuna stage inafika mtu focus sana na maisha, usiape asilimia kubwa mapenzi, mapenzi yanaangusha vitu vingi. Kwa mtu ambaye hawezi kunielewa mimi, siwezi kuwa naye. Sio lazima, mapenzi hayalazimishwi. Kwanza sinaga hisia. Yaani mimi ni mtu ambaye tokea nimezaliwa sijakuwaga na hisia.
Lulu, umeshawahi kudanga?
Sijui nisemaje. Hilo swali.
Tricky.
Nikwambie kitu.
Tokea nimeanza mahusiano na hapa na Mungu, wanaume wanaotoka nao mimi ni pumbunyanga ambao hawana hela. Kwa sababu gani? Yaani wenye hela mimi ni watu ambao wako mbali vya Marekani na chat nao, lakini wabongo waga napendaga sana kumpenda mtu kuliko hela, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninadharau. Napenda nitoke na mtu ambaye nina hisia naye, sio mtu ambaye, kwa sababu mimi natafuta, mimi ni mpambanaji. Nikikwambia tokea nimeanza kukua, sijailipiwa kodi na mwanaume ambaye nimelala naye au kupewa chochote kile, hata kama labda ile kuna ile baby na shida ni 50,000 nishapewa, 100,000 nishapewa. Lakini sijai, yani mimi sipendi kutoka na mtu ambaye simpendi.
Kwa hao ambao hawanaga hela, ushawahi kuwaonga yoyote yule?
Nishaifanya hivyo na yani mimi nishaibadilishaga wanaume, sikuidanga, nishaibadilisha kwamba leo nahisia na huyu natoka na huyu, kesho natoka na huyu, lakini hawana hela, yani nimejisikia tu kufanya nao, yani kama mwanaume ambavyo anajisikia kwamba anataka kusex na huyu, afu ana sex naye, kesho ana sex na huyu. Nishaifanya hivyo, lakini sio kudanga. Kudanga ni mtu ambaye unajua ili upate hela. Lakini mimi ni mtu ambaye napambana, lakini nishaibadilisha. Kuna kipindi nilikuwa nabadilisha, yani siku siwezi kukaa wiki bila kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama bwanangu yuko mbali atajijua. Yaani nikopo, unajua mimi ni Mngoni, afu na damu ya Kingoni na Kinyakyusa. Wangoni inaonekana tunapenda nini? Kwa hiyo nikopo na inaweza kubadilisha ndio. Lakini saa hizi huwezi amini Mungu alivyoajabu. Mimi nikopo siwezi kukaa na mahusiano hata miezi mitatu. Siwezi kukaa wiki bila ku sex. Afu sometimes naweza ka sex na afu nisijisikie tena feeling na wewe, kesho ka sex na mtu mwingine nisisikie. Yaani nitakesha kuwa na hisia na mimi mpaka nisha approach mtu mwanaume, nisha approach wanaume kwamba nakupenda, lakini na nishatoka nao permanent, lakini baadaye nakuta nakuchoka ghafla. Nikopo mimi ndo nawahi kuwachoka.
Ufikiriagi kuhusiana na magonjwa?
Ndio maana nimekwambia Mungu alivyoajabu, nishaibadilisha sana wanaume, afu mimi ni muoga, afu mimi ni muoga sasa. Yaani ni muoga, ni muoga ni ukimwi. Lakini nimefika stage Mungu alivyoajabu. Sasa nikikwambia na kitu ambacho ni cha true, nina mwaka sijakutana na mwanaume kimwili na sina hisia. Mpaka najiuliza nimekuaje? Yaani kuna muda mpaka natamani mamangu nimlokole, mama mimi sijui na mapepo. Mbona sitamani tena? Naogopa nikiambia mama hivyo ataniambia kwani unataka ufanye na nani muolewa? Lakini ni mtu ambaye sina hisia sasa kwa sasa hivi. Yaani naweza kuwa na mahusiano kuchati nayo kama hivi nilikuwa na mahusiano na mtu yuko Tanga, nawasiliana naye vizuri, baby baby baby. Yaani yeye peke yake ndo nilikuwa na hisia naye peke yake. Yaani kwa hapa Dar es Salaam mtu mwingine sioni hisia. Lakini nilivyonitikisa kiberiti si nyoko nyoko, nikamwambia fyoko. Yaani mimi kinitikisa kiberiti eti kaona sijui zimekatika si unacheza. Unapost sisi kwa mwanamke hivi, nikamwambia poa.
Sasa hao wa Marekani unakuwaga na malengo gani nao, ama wao wanakuwaga na malengo gani nao?
Mimi sijui, lakini nishaipata watu yani kama wa 20 hivi. Yaani mtu yupo tu kwa kwamba Lulu nakupenda, amekudm labda Insta, anakutumia labda 500,000, milioni 1, sijui shilingi ngapi, anakusupport.
Kwa hiyo ni kama shabiki tu.
Yaani mtu mwingine anakwambia nakupenda kishabiki, lakini baadaye anaingiza swala la mahusiano kwamba baba anawishi mtaonana, labda atakuja Tanzania, wewe siku utaenda. Mnawasiliana mpaka tunaachana, yani mpaka penzi linavunjika tujeonana.
Na hao ni Watanzania.
Saizi na penzi lingine bwana liko Marekani la moto.
Wacha bwana.
Hilo liko hivi. Kwanza huyo simwache kwa sababu kwanza mkaka handsome boy kaenda hewani, afa na hela, afu mzuri, afa anajielewa.
Ana hela anakupa?
Dada, sitaki kuongea, sasa nikalomba.
Kwa sasa hivi swala la kukimbia nyumba kwa ajili ya kodi hamna tena.
Lishaisha hilo mwanangu.
I say.
Yaani sasa nina penzi ambalo yule wanaume wa bongo bwana ni wafala sana, wana hela. Maskini, afu machita.
Kwa hiyo huyo Marekani atakupeleka Marekani ama?
Anakuja bibi wangu mwezi wa 4 anakuja.
Sasa yeye anaishi huko, wewe utakuwa hapa, ndio mtaishi hivyo hivyo.
Ndio mapenzi ambayo nayapenda sasa. Huko mkionana miaka mitatu mbele, miaka 4 mbele, kila mtu na maisha yake.
Ushafikiria kuolewa?
Ne, hamna mtu ambaye afikiri. Unajua anakuambia mwanamke ukifikisha miaka 24 inabidi uwe na mwanaume mmoja ambaye unajua huyu hakika huyu ndo wa maisha yangu. Lakini usiforce tu kwamba nishafikisha miaka 24 kwa hiyo naanza kutafuta. Tafuta mtu ambaye yani mjue Mungu acheleweshwi wala haishi. Tafuta mtu ambaye wewe unajua ni huyu atakupa mume, sio kwamba eti madam na mimi nimefikisha miaka 24 nina mume. Tafuta mtu ambaye anajielewa. Mimi sasa inabidi nipate mwanaume ambaye anapambana kama mimi. Mwanaume ambaye hana hela sasa hivi simtaki kwa sababu nishakuwa nao, wengine nimekaa nao, mtu labda anaigiza hajatoboa mpaka anakuja anatoboa, anakuja anachukua matuzo, anakuja kuchukua nini, anakuja kulipa umavi. Umeelewa?
Tunaomba, tuko chini ya miguu yako.
Siwezi kumtaja ex wangu hata mmoja.
Tutajie mmoja.
Siwezi kutaja ex wangu hata mmoja, nitampa kiki mwende mkaende mkamuoji. Sawa?
Tunataka ambaye tayari ameshakuwa star.
Ndio, lakini sitaki sasa nikampa tena kiki, yani nikamtaja mimi kwenye kinywa changu aone kama bado nampenda yeye, anajijua. Yaani akijiona kwamba anajijua. Ila nishaitoka na watu ambao hawana hela, tumetoka chini, tunaanza maisha, unampambania, unafanya nini? Unajua wanaume siku hizi wamelegea, wapo kwenye mapambano sana kama wanawake. Wanawake tuna fight, lakini mtu anakupo njia zake amekaa, lakini akitoka hakukumbuki. Kwa hiyo imenifundisha kwamba saizi naweza nikampenda mtu, lakini sitaki mtu ambaye hana hela kabisa, ambaye hawezi hata kulipa chumba cha 50,000. Ila mtu ambaye naweza kumpata ambaye anaweza kulipa hata chumba cha 40,000 naweza kuwa na huyo, sio maskini. Ni mtu ambaye anapambana ila hajapata. Unaelewa? Kuna tofauti kati ya maskini. Maskini ni yupi? Maskini ni yule ambaye mwanaume hafanyi kazi, labda ana kipaji anategemea atoboe kwenye kuimba au kwenye kuigiza, afa ametulia tu, ana hata 100. Lakini mwanaume ambaye anajielewa ni yule ambaye amethubutu hata kuweka godoro chini, huyo naweza kuwa naye.
Okay.
Sawa, neno lako moja la mwisho kwa mabinti ambao wanakutazama kuhusiana na mahusiano, kudanga na vitu vingine, unawashauri nini?
Ushauri wangu kwa ndugu zangu, sijui nitasema sijui wadogo zangu, sijui mamung'anda, sijui wakubwa zangu, ni hivi. Kudanga, jamani, kuna watu wanadanga lakini wanadanga kwa vitu vya thamani. Siwezi kumkataza mtu adange ambaye anapewa gari, anapewa nyumba. Kuacha kudanga ule kwa mtu 50,000, laki, 200,000, sio hela mtu kwenda kutumia mwili wako kuzalilisha kwa 200,000. 200,000 ni hela ndogo sana. Umeelewa?
Wewe ngoja kwanza, wewe dau lako shilingi ngapi?
Mimi sidangi, narudi tena pale pale, lakini 200,000 sio mtu kwenda kuvua nguo zako wewe uende ukatumia kwa ajili ya 200,000 au 300,000 au 400,000 au 500,000. Wakati 500,000 ni hela ambayo hata wewe hapo sasa hivi ukipewa hapo, ukikaa nazo siku 4, huwezi kukaa nazo siku 4. Umeelewa? Kwa hiyo yani tujitahidi wanawake tuwe tuna kitu kimoja kwamba tunajipambania, haijalishi unafanya nini, unauza juisi, unauza nini, lakini hela kwako ni tamu, afu unakuwa una uchungu nayo, una malengo yako. Mimi tokea mwanzo kutafuta hela zangu, zamani nilikuwa nashindana kwenda makope. Yaani ungekuja hapa na mikope, nina manini, sijui na makeup na manini. Sasa hivi mimi nimekuwa mbaili, ukiona nimepaka makeup naenda kwenye sehemu ya muhimu sana. Umeelewa? Ukiona nimenunua mafuta sijui 100,000 sijui 200,000 sinunui kwa sababu hela ni ya kwangu, nakupa na malengo. Na wazo hela nimeipata. Inabidi nifungue hichi, nifanye hichi, nikija kuwa na biashara zangu, biashara zikikua kote huko nitafika, vitu viko, mafuta yapo, losheni zipo. Watu wengine wanadanga kwa sababu ya losheni. Mtu ajichubua mweupe. Upo. Mwingine anadanga kwa sababu tu avae. Lakini nishawahi, hoja nionaga mimi kwa mweupe afu sasa muona nimekuwa mweusi.
Hivi ushawahi kujichubua? Kwa umeacha kwa sababu umefulia ama?
Sijafuria. Mimi sikosi hela kununua mafuta ndugu yangu. Ila tu nina mambo mengi mpaka mwenyewe sijielewi. Yaani nina mambo mengi mwenyewe nasema kila kitu kipo, nguo zipo, mafuta yapo. Nikifikisha sehemu nimesimama hivi biashara yangu, ninaweza kufanya kila kitu.
Hongera sana, manake najua wewe ni mpambanaji kweli kweli. Umeanza na saluni, sasa hivi uko na biashara nyingine.
Sasa nipo na grocery na produce na movie zangu.
Ah, wewe ni producer? I say, safi sana. Movie zako unapeleka wapi?
Ndo nimeanza kwa bado sijajua zitaenda.
Sasa ukifanya movies unatakiwa ujue soko lako.
Siwezi kuongea sasa nikaweka wigo hivi nikisema napeleka huku afu zikaenda huku. Nitaka kwenda ndo huko huko.
Sawa, basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante nayo kwa muda wako.